Dogo, lakini mtoano unaweza leo ukacheza na sangine, kama mfano toka Simba cheza na Wydad, kuna gap kubwa kalipata hapa la mapumziko.
Okay.
Unakwenda kucheza na ASEC Mimosas, unataka pointi moja tu, lakini ligi haikutumi hivyo. Ligi inatakiwa kila siku Mungu uchukue pointi hizo tatu.
Tatu.
Kwa hiyo maana yake imehesabu pointi moja inaingia wapi? Inaingia robo finali. Kwa hiyo kuna possibility.
Chama, Saido, lakini hakuna pressure yoyote ambayo wanaiweka kwa mpinzani.
Saido.
JKT wakawa wanatoka kirahisi sana. Sasa hao ni JKT. Sasa pigia mahesabu labda club kama ASEC ambayo yenye quality zaidi ya JKT. Kuna ile moja unaona JKT wanatengeneza mashambulizi, mpira mpaka umefika kwa Ndemla, Ndemla akaunyanyua hivi kwa Najim. Hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye alikuwa anajaribu kustop ile mpaka akastop Ayub. Kwa hiyo kuna details nyingi sana ndani ya Simba ambazo zinaonekana bado hazijakaa sawa na zinatakiwa zifanyiwe kazi mapema sana.
Okay.
Kama atakuwa hajazifanyia kazi, manake ambaye anaenda kucheza naye Ijumaa ni ASEC ambaye quality yake ni kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana akatokea matokeo ya tofauti.
Ndio. Bwana, ngoja kidogo tuzungumze na Ricardo Momo. Pindua kamera hapa. Momo, habari yako bwana?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Hapa tunazungumza kidogo kwenye update kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Tulikuwa tunaangalia Simba wamejipata, maana watu walikuwa wanazungumza kwanza vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Yes, no doubt. Wanani wa Simba.
Yako kuna maongezeko pale yamefanyika. Tumeona kina Jobe, kina Babaka Sale, lakini pia yuko Mwamba Kobran. Unadhani Simba hii sasa itakwenda kupindua meza kibabe? Kumbuke mchezo wa kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, shughuli ilikuwa nzito kidogo, ikaisha kwa sare ya mfanano bao 1-1 kuelekea kwenye huu mchezo.
Sasa kwa bahati mbaya kupindua meza ni mtihani kidogo. Lakini yani tunasubiri tu maajabu kwa sababu ASEC Mimosas ukiangalia msimu huu wamekuwa na msimu bora zaidi kuliko msimu yote toka warejea katika mashindano ya kimataifa.
Ndio. Yeah, so that.
Wanaongoza kundi dhidi ya Wydad, dhidi ya Simba Sports Club, achana na Galaxy wale SB. Na ya Simba wako design mbili. Simba ni fananisha na Liverpool ya Uingereza.
Okay.
Yani Simba kuna Simba wa kimataifa na kuna Simba mu ndani.
Simba ya ligi kuu,
Mara nyingi Simba hata msimu uliopita hawakuwa na msimu mzuri. Misimu miwili nyuma hawakuwa na msimu, lakini kwa mashindano ya kimataifa walifanya vizuri. Walishia robo finali kwenye klabu bingwa, wakaishia robo finali kwenye shirikisho.
Shirikisho.
Na hata hii ukiangalia mashindano haya pia Simba ambayo imeanza kuzungumziwa ni mbovu toka kati inaanza, lakini wana advantage kubwa ya kwenda robo finali.
Robo finali.
Advantage kubwa ipi? Kwa maana kwamba yeye ndo wa pili na ameshikilia yeye ule mpini. Wydad na Galaxy wameshikilia makali kwa maana moja. Simba akipata pointi moja tu ana advantage kubwa ya kwenda robo finali.
Okay.
Pointi moja.
Moja. Ndio.
Maana yake Galaxy hata kama akimfunga Wydad atakuwa na 7, lakini anakuja hapa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Kwa itakuwa due dai. Maana yake Simba ataachwa tofauti ya pointi moja na Galaxy. Kwa Galaxy ashikilie bomba apate sare kwa Mkapa.
Ndio.
Kitu ambacho ni kigumu kwa Simba kupoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Cup.
Kwa maana yake kwamba unapoitoa takwimu za Simba Sports Club kwenye mashindano ya kimataifa huwezi kumaliza maneno yote kwa kile ambacho alichokionesha. Yaani sio kubahatisha, kakionesha katika misimu 6 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kuishia robo finali si jambo dogo katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu unakutana na watu wamba wakubwa kwenye magrupu yako, na Simba kishaonesha hayo kwenye grupu lake akiwa bora na asipokuwa bora. Kwa naamini ana nafasi kubwa Simba ya kwenda robo finali.
Ndio. Na kuna kitu umekizungumza, Simba huwa inabadilika. Umesema Simba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na ile Simba ya kimataifa ni kama vile vitu viwili tofauti. Kwako Ricardo Momo ni mzoefu kwenye huu mpira wa miguu, huko kwenye industry kitambo sana. Unadhani nini hasa ambacho kinafanya Simba inakuwa tofauti katika mashindano haya ya kimataifa pamoja na mashindano ya ndani?
Si jambo la ajabu kwa sababu mifano ipo pia duniani. Na mfano wa Liverpool mwaka 2005 kwenye Premier League nafasi ya 6, bingwa Champions League.
Okay.
Chelsea kwenye Premier League nafasi ya 6, bingwa Champions League. Real Madrid ana struggle la Liga, anachukua bingwa mara 3 wa Champions League.
Ndio.
Kwa maana moja, mechi za mtoano tofauti na mechi za ligi.
Okay.
Mtoano ni mbio fupi. Yaani motisha inakuja kwamba nikimfunga huyu hapa nasogea hatua fulani.
Ndio.
Lakini ligi maana yake ni kukusanya pointi game by na game. Kwa hiyo ligi inahitaji kuwa ni bora zaidi kuliko mechi za knockout. Yaani ligi inahitaji kuwa bora zaidi. Kuvuna pointi kila Jumamosi si jambo dogo, lakini mtoano unaweza leo ukacheza na sangine, kama mfano toka Simba cheza na Wydad, kuna gap kubwa kalipata hapa la mapumziko.
Okay.
Unakwenda kucheza na ASEC Mimosas, unataka pointi moja tu. Lakini ligi haikutumi hivyo. Ligi inatakiwa kila siku Mungu uchukue pointi hizo tatu.
Tatu.
Kwa hiyo maana yake amehesabu pointi moja inaingia wapi? Inaingia robo finali. Kwa hiyo kuna possibility kubwa ya mchezaji kujitoa zaidi, kutumikia ili apate ile pointi moja. Ushafahamu mzuri?
Yes.
Kwa sasa hata kama ukiona timu ya kawaida ni rahisi sana kupata matokeo ya ajabu kwenye makombe tofauti na kwenye ligi. Ligi hakuna matokeo ya ajabu. Utabahatisha moja, baada hapo kuna mechi 10 mbeleni. Kwa lazima uwe katika ubora wako. Ndio maana sasa Simba hicho kitu amekuwa amekiweza, na si jambo la leo tu kwa Simba. Ni muda mrefu toka miaka ya nyuma kwa Simba ni ana historia hiyo ya kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa kwa kile ambacho anachokionyesha.
Okay.
Kwa sababu cha kwanza kabisa inakuwa kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani unahisi kabisa leo Simba anacheza mashindano ya kimataifa. Mfano hai tu alikuwa na game Jumapili, umeona imeahirishwa Jumapili. Tension ya kwanza tu kwamba tuna mechi na ASEC Mimosas. Imeahirishwa ile game, tension ya kwanza. Sasa hivi media nyingi inazungumzia kuahirishwa kwa mechi ya Simba, tension ya kwanza. Ya pili, mchezaji unamjengea kwamba kuna tukio kubwa tunataka tukalifanye kwa ajili ya klabu yetu. Tatu, unaona ile alama unaenda kuitafuta, alama ngapi? Sio tatu, ni moja tu inatosha. Na ukiangalia advantage nyingine kwa ule mpinzani wake pia hana cha kupoteza. Yeye afungwe wa kwanza, ashinde wa kwanza. Shaba mzuri. Pia kuna ile rotation ya kikosi, ukiangalia mtu anaweza akataka kupanga kikosi ambacho wale ambao sio na nafasi labda katika mechi za nyuma. Kwa hiyo advantage hiyo inakupa wewe nguvu zaidi ya kupambana. Lakini kwenye ligi unakuta wakati wewe unataka uvune alama tatu, kuna mwenzio naye pia anavuna alama tatu. Afu kimangao mwenzio pia ni mbora zaidi kuliko kwako wewe. Kwa kuna nguvu fulani inakuwa inapungua tofauti na kwenye hatua ya makombe.
Dakika moja tumalizie. Wachezaji ambao wamesajiliwa Simba kwenye dirisha dogo, tunaamini wamesajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu, yuko Babacar Salpa, Omar Jobe pamoja naye Kobran wa kimataifa, lakini tuache wa ndani. Unadhani wataenda kuionyesha hiyo kitu ambacho wana Simba wengi wanatarajia kutokana na tulivyoona kwenye ligi, michezo walioshiriki na hata kwenye michezo pia ambayo visiwani Zanzibar, lakini sio kwenye
Labda kuongeza nguvu za kiume. Asante.
wala labda kuongeze nguvu za kiume. Ni maneno yake Ricardo Momo Mali Mzingizi. Ndio tumemaliza hivyo, ni uchambuzi huo kuelekea katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Mchezo huo utapigwa uko nchini Ivory Coast. Tusubiri kuona je, wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kufanya nini? Watafanya kile ambacho wana Simba wanakitarajia. Jina langu naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi, kwa heri.